Mheshimiwa Rais wetu, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, sisi tunapokuwa bungeni, mimi nikipata jambo kwa wabunge na kwenda kumwambia, na hasa yale makubwa makubwa. Najua hili ni kubwa, ilikuwa lazima nikamwambie mama. Akasema nije niwaambie wanaliwale, mtulie, kazi zinaandaliwa vizuri. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeitaka barabara hii ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Tumeanza kutekeleza hatua ya awali. Hatua ya awali ilishaanza ya kuleta wataalamu kuipima. Sasa hatua ya pili imeshatengwa hizo fedha bilioni 1 ili tupate mkandarasi atakayepita kila hatua kuona wapi tuweke udongo gani, wapi tunyooshe tuondoe kona, wapi pana matatizo sana tuparekebishe vipi, wapi tujenge daraja kubwa, dogo na la ukubwa wa kati, wapi tuweke karabati. Gharama yake ndio hiyo bilioni 1. Tayari Mheshimiwa Rais amesharidhia na imetoka. Mheshimiwa Samia oye!
Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii mwaka huu imetengewa bilioni 1.7 kwa ajili ya matengenezo kuhakikisha kwamba sasa itakuwa inapitika mwaka wote. Na TANROADS imefanya jitihada za makusudi. Yako maeneo ya bondeni ambayo mvua ikinyesha mvua ilikuwa inapanda juu. Tumejipanga kwamba watainua matuta na kuweka makaravati ambayo yatakuwa na urefu wa mita 1.5 kwenda juu kwa pale ambapo ipo. Na kuna eneo moja kabla ya Njinjo ambayo inaleta shida sana, ina kilomita kama 1. Kwa hiyo tuta kubwa sana litainuliwa.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kuijenga barabara Nangurukuru Liwale kwa sababu itaingiza changamoto wananchi kupeleka mazao yao kwa wakati sehemu la soko la husika.
Changamoto za Liwale ni barabara na kero ya barabara kutoka hapa kwenda Nangurukuru kutokana hali ya barabara sio nzuri. Ikitengenezwa barabara, wakazi wa Liwale tutakuwa tunapata bidhaa kiupesi na mambo yetu kufanya kiupesi. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Muungano wa Tanzania, kwa kutuwekea bajeti na kutukumbuka na watu wa Liwale kutuwekea miradi hii.
Changamoto ilikuwa barabara mbovu. Ikitengenezwa barabara itakuwa changamoto zile za barabara zitakuwa zishapungua na Ngulugulu tunafika haraka hadi Dar es Salaam tunafika haraka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.